Mimi hata Yanga ije icheze na timu ya mtaani. Hapa mtaani kwetu kuna timu inaitwa Faulo Kamba. Yanga hata ije icheze na Faulo Kamba. Umeshanielewa sio? Bado siendi kwa kuamini Yanga itashinda.
Kutolewa kwa Simba Sports Club katika mashindano ya kimataifa ambayo walifanikiwa vizuri tu kuweza hata kuwashawishi kupelekeni nanyi Yanga kuweza kushiriki mashindano hayo. Kwa upande wako umelichukuliaje? Labda umefurahi sawa sawa walivyotolewa, au kwa upande wako wewe liko vipi hili?
Kwanza adui yako muombe njaa.
Lakini yule si adui yako, amesababisha hadi umefika kule ambapo umepafika.
Bwana, hata na Yanga ilifika hatua fulani bwana. Mimi sijapelekwa na Simba bwana. Umenielewa? Haya, weshatoka basi na sisi tutolewe. Walivyotolewa wao siku ile na sisi tulitakiwa tutolewe basi tuondoke kwa sababu ndio walotupeleka. Hivi wewe mimi ndio nakupeleka nyumbani kwangu. Alafu mimi pale nyumbani pale ninafukuzwa. Bwana toka toka, alafu wewe utabaki ndani kwangu.
Kwa hiyo kwako kicheko.
Mimi nachekelea tu. Mimi wakifungwa mimi kwangu nafurahi. Alafu wakome tabia ya kusema kwamba Yanga ije icheze pale alafu siku Yanga inashinda waseme tulijua tu itashinda, tulijua. Hiyo tabia tunataka mashabiki wa Simba kwanza wakome. Yaani hivyo vitu hatutaki kuvisikia tena. Yaani wakome tena, wakome sana tu. Wao wabaki kwenye upande wao wa kuiponda Yanga tu. Yanga ikifungwa wao washangilie, Yanga ikishinda wakae kimya. Wasijifanye tulikuwa tunaiombea ombea. Yaani kuna tusi moja nilikuwa nimeliandaa lakini nashukuru tu kwa sababu Mwenyezi Mungu kanigea kifua. Lakini lipo, ila tu yoyote mtu anaweza akahisi huko kwamba nishatoa tusi aina gani. Wewe nitakayekuwa nimekukabili na hilo tusi basi jua ndio nishakupa kitu.
Lakini tukisema kwamba watu wa Yanga mna roho mbaya, tutakuwa tunakosea.
Tuna roho mbaya kwa sababu gani? Kwani tumewafunga sisi, wamefungwa na timu nyingine?
Ikiwa kwa nini msiombea
Udisongo sijui udisongo sijui udisongo.
Disongo?
Udisongo. Si ndio wamewafunga? Sasa Yanga tuna roho mbaya kivipi? Sisi tulikuwepo, sisi ndio tuloleta refa.
Kwa nini hauwezi kuweka ule Utanzania? Kwa sababu Simba ni wa Tanzania na Yanga ni wa Tanzania.
Mimi nashangilia Taifa Stars na Yanga. Sitofundishwa kuishangilia Simba ishinde hapo goli 200. Lakini mimi uwezo wa kuishangilia Simba hiyo sina. Si umenielewa? Mimi siwezi kushangilia Simba, haitotokea katu habadan.
Kwa maana hiyo inamaanisha kwamba wao wakishangilia Yanga mapendekezo.
Nani wewe shabiki gani wa Simba akashangilia Yanga? Nitafutie, yani nitafutie sasa hivi aje aseme mie sijui fyako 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 ngomomomomo, nitafutie mtu huyo.
Mboto, umekuwa watu wa kulalamika sana katika ligi iliyopita ile. Na mara ya mwisho nakumbuka tulifanya interview pale Uwanja wa Taifa, akasema kwamba Simba wanawekewa vipolo vingi sana. Sasa hivi Yanga tayari nao wana kipolo tayari kishawekwa kwamba kuna mchezo ambao ulikuwa mchezo umeshasogezwa mbele.
Baada ya kupiga kelele.
Unasemaje juu ya hili?
Hivi mimi naomba nikwambie tu kitu. Unajua leo lazima tuzungumze ule ukweli na uhalisia haswa. Yanga wamepiga kelele kuhusiana na hilo swala, wao wamenyamaza kimya. Baada ya hapo kuna mechi mbili, Yanga na Tanzania Prison na Mbeya City. Unaitwaje mechi ya Yanga na Mbeya City alafu unaiacha ya Prison, alafu unajisifu kwamba tumewasogezea mechi mbele? Kumbuka kwamba baada ya hapo Yanga atatulia tena, atatakiwa kucheza tena na wao na Zesco tena baada ya muda fulani. Ina maana Yanga akitoka na Zesco anacheza tena na hiyo timu, nafikiri ni Prison. Akitoka na Prison anarudi tena kwa Zesco. Kwa nini usiwape muda wakapumzika ili wakafanya mazoezi? Je, kwenye hiyo mechi na Prison akagongwa akaumia, hapo pana Utanzania. Utanzania wenyewe kwanza hujanani. Alafu kingine, kuna hizi sheria zilizowekwa sijui za mambo ya vipensi pensi sijui na nini. Vazi nadhifu ni aina gani? Zahera anavaa pensi, ndio staili yake ya uvaaji. Leo wanaambiwa avai nadhifu. Alafu usiongelee siku zote unaikuta Yanga ina mechi na Zesco ndio unakuja kuiongelea habari za vipensi kwamba wapewe fine sijui afanywe hivi. Maana unamtoa mchezoni.
Kwa hiyo una maana kwamba TFF wana agenda ya Simba Yanga kwa hujumu.
Sasa kama wewe kwa nini msisubiri hiyo mechi ya Yanga na Zesco ikapita, baada ya hapo alafu ndo muje museme kwamba jamani sisi tunafanya hivi?
Kwa hiyo mnahujumu.
Kwa sababu ni sehemu ya hujuma. Mimi naweza nikasema hujuma kwa sababu haiwezekani nina mechi ngumu mbele na Zesco alafu hapo hapo unakuja kuniambia kwamba kocha anafungiwa. Kwanza tunamfungia mechi tatu za ligi. Alafu wakati tunamfungia mechi tatu pia anatakiwa kutoa na fine, alipe fine. Atakapolipa fine ukumbuke kabisa unamtoa mchezoni yeye, alafu pia unapomfungia pia wachezaji wetu kwa sababu yule ndio baba yao, unawaweka kwenye hali gani?
Lakini wamefanya makosa.
Alafu unajiita kwamba wewe Mtanzania alafu mimi nishangilie Simba kwa sababu ya kitu gani? Sishangilii Simba bwana.